Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri ama kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana niweze kukujuza mambo mengi ambayo yanajiri siku hii ya leo mara baada ya siku ya Kariakoo Derby ambayo ilichezwa siku ya jana kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo hamsa hamsa iliwahusu Simba Sport Club, bao 5-1 ndizo goli ambazo zilifungwa. Naendelea kupitia maoni ya wadau, ni nini ambacho wamezungumzia wadau wa soka, ikiwemo pia wanamichezo ambao waliwahi kucheza timu hizi za Simba na Yanga pamoja na Azam. Leo Amri Kiemba ambaye ni mwanasoka mkongwe ambaye hivi sasa amestaafu, lakini pia ni mchambuzi kwa hivi sasa kupitia moja kituo cha redio amesema pamoja na Yanga kuwa kwenye kiwango bora jana, lakini kuna nyakati ambazo Simba ilionekana kuwa bora na kutengeneza nafasi ambazo hawakuweza kuzitumia kufunga. Mambo ilianza kubadilika kwa Simba baada ya kuanza kuhisi wanaweza kupambana na Yanga uso kwa macho. Ukiangalia muda wote wa kipindi cha kwanza, Mohamed Hussein alikuwa havuki mstari wa katikati kwenda upande wa Yanga. Kipindi cha kwanza Ngoma pia alikuwa anacheza karibu sana na walinzi wanne wa Simba. Washambuliaji wa Yanga ilikuwa ni ngumu kupokea mpira na kupata nafasi kati ya kiungo wa ulinzi wa Simba na mabeki. Muda ulivyokuwa unazidi kwenda, Mohamed Hussein akajikuta anakwenda kushambulia kwenye eneo la Yanga. Ngoma na yeye akawa anasogea juu kidogo, na hapo ndipo zilipoanza kupatikana nafasi kwa wachezaji wa Yanga kukimbia nyuma ya mabeki wa Simba. Yanga wamekuwa hatari wanapopata nafasi ya kukimbia nyuma ya mabeki kuelekea goli la mpinzani. Rejea magoli yote manne ya kipindi cha pili, kipindi cha kwanza Simba waliziba nafasi hizo na hakukuonekana hatari nyingi kwa Yanga. Yes, huyo ni Amri Kiemba ambaye ametoa maoni yake juu ya ushindi. Wanasema hizi ni comment napitia, anasema kipindi cha pili wakajikuta wanatuweza, wakaanza kuja kijinga, tukasema ngoja tuwafanyie kazi. Huyu anasema watuambie ni Bahasha au ni Yanga au ni timu ndogo. Anasema wanabembeleza wachezaji wazee, washabiki wanaoweseka, yani hapo bado. Anasema okay, kumbe walijua wanatuweza. Da, Kiemba mnafiki sana wewe, juzi si ulisema mvua ikinyesha mipango ya Yanga yote huwaga inaharibika. Mpira pesa kuu, hela ipo huku kwenye betting. Sawa, Yanga kwa sasa ni timu bora. Simba kuna baadhi ya wachezaji wamechoka, hata kukimbia ni shida sana. Baba ndo kawaponza na tweet yake ya kuwajaza kuwa wao kwenye mvua ni hatari. Okay, sawa, anasema kipigo kishapita, mavi ya zamani hayanuki. Huyo ni shabiki anasema ukweli mtupu, ilibadili washikilie bomba tu. Anasema shida sio wachezaji, ndio mfumo wa kocha Robertinho kwamba wakicheza na timu bora na timu kubwa wazuie, alafu kipindi cha pili wapande wote kushambulia kwa wingi, akiamini atashinda, mbinu ambayo jana imewezwa na quality ya wachezaji wa Yanga. Angali mechi ya Ahli zote mbili na zingine za karibuni, Simba ndio wanakuja hivyo. Yes, CAF sio wajinga kutaja Yanga timu bora 10. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa tafsiri yako kwamba Simba hawezi pambana na Yanga sio? Hilo ni swali. Huyu anasema hebu peleka ujinga kwa Simba na Yanga wana tofauti gani? Au kwa wamepata magoli ya ungaunga tayari mnaona wako vizuri, basi wasingefungwa na Ihefu. Hiyo ni comment. Anasema haelezi yote yalikuwa yakifanywa na Yanga kipindi mpira haujaanza, uwanja mzima wanaweka dawa ubavuni, unakaa kusema hovyo tu. Anasema tuchambueni wiki hii yote dabi ya Kariakoo, tukichoka kuichambua tutaisahau, itabaki kumbukumbu tu. Mngechambua na tabia za kushirikina. Ni kweli FIFA hawaamini ushirikina, ila wanaamini madhara yake kwenye mpira. Yes, hizo ni comment. Anasema Dauda leo kafurahi sana, lakini ushauri, wewe ni mwanahabari mkubwa, wazee wetu wanamsema ongea usimalize maneno. Nakumbuka kabla mchezo wanahabari wote mlikuwa mkisema dabi haitabiriki, yeyote anaweza kushinda bila kujali ni mbora zaidi ni nani. Baada ya mchezo maneno hayo hayapo, bali Simba mbovu, Yanga ni bora. Sawa, muda utaongea. TBT Tabata Rock huku mitaani tupo tunakumbusha hizi kauli. Bwana, hiyo ni comment kutoka kwa shabiki. Kama ndo kwanza unaungana na sisi, basi nikwambie uko sehemu salama kabisa. Endelea kutufuatilia, mwambie ndugu jamaa na marafiki waendelee kuungana na familia hii ya Mashushu TV, the brand of East Africa.